Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, karibu. Hizi ni habari zetu kwa ufupi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura. Mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Ethekon ameyasema hayo wakati akizindua zoezi la usajili endelevu wa wapiga kura lililoanza leo kote nchini. IEBC itaendesha zoezi hilo katika ofisi zote za maeneo bunge nchini isipokuwa maeneo ambapo kutaandaliwa chaguzi ndogo baadaye mwaka huu. Na serikali ya Kenya imesema ujumbe wake huko Urusi umeokoa na kuwarudisha raia watatu ambao walisafirishwa kwenda nchini humo. Hili linawadia wiki moja baada ya Wizara ya Mambo ya Nje kusema ilikuwa inafuatilia ripoti za Wakenya kadhaa zinazodai walilazimishwa kuingia kwenye jeshi la Urusi na baadaye kutekwa kama wafungwa wa vita huko Ukraine. Katika taarifa kwenye vyombo vya habari, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje nchini Kenya, Korir Sing'oei, amesema wanaume wawili na mwanamke mmoja wako salama na wanarudi nyumbani kwa familia zao. Nikiachana hayo ni kuwa mahakama ya China imewahukumu kifo watu 11 wa familia yenye sifa mbaya iliyokuwa ikiendesha vituo vya utapeli nchini Myanmar, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya China. Makumi ya jamaa wa familia ya Ming walipatikana na hatia ya kufanya vitendo vya uhalifu, huku wengi wakipokea vifungo vya muda mrefu gerezani. Familia ya Ming ilifanya kazi katika kituo kimoja kilichoendeshwa mjini Laukkai karibu na mpaka wa Myanmar na kugeuza kuwa kitovu cha kamari, dawa za kulevya na vituo vya utapeli. Habari hizi ndizo ambazo tumekuandalia kwa ufupi. Habari kamili utapokea mwendo wa saa 12. Jina langu ni Madina Eid na kusihi uzidi kujumuika nasi. Habari kamili utapokea mwendo wa saa 12.